Wakongomani watu wawili. Tunakumbuka katika mechi ya fainali ya Ngao ile Bangala alifanya dhihaka kwa Inonga. Nafahamu ni utani wa jadi, alikuwa anamchapa. Kuna watu wanafananisha uwezo wao kucheza kila kitu chao, lakini kuna mmoja wanasema the best kuliko mwenzie. Unaamini yupi the best kuliko mwenzie?
Mbona mtihani mkubwa sana eh? Yannick Bangala MVP huyo eh?
Yes.
Yannick Bangala mchezaji huyu, beki bora huyu, MVP wetu wa ligi.
Yaani huyu mchezaji bora, beki bora.
Da, no comment, sinitafutie ugomvi, naomba niache hivyo hivyo, wenyewe tuachie waseme nani bora, Yannick Bangala ama Inonga Baka, lakini wote wachezaji wazuri.
Lakini kwa upande wa Yanga anaonekana Bangala kama akicheza nyuma, Yanga katikati pana lega lega. Akicheza katikati Yanga wanakuwa wanacheza vizuri. Waliambiwa tafuta sentafu, akasema Bangala ni sentafu. Una nini la kuambia wana Yanga? Mapema ligi sasa hivi jana tunamuona Bangala akicheza nyuma pale kati, tunaona kabisa wanapata tabu.
Yanabaki kuwa majukumu ya mwalimu kuona ni position gani nzuri ambayo Yannick Bangala akikaa pale anafiti. Ingawa tunazungumzia madhaifu ambayo tunayaona sisi kwenye jicho la nje, lakini mwisho wa siku inabaki kuwa kazi ya Nabi. Nabi ndo anatambua ya kwamba Yannick nikimweka hapa timu yangu inakuwa iko sawa sawa, Yannick nikimweka pale timu yangu inakuwa inafanya vizuri. Sisi huku nje tutabaki kuzungumza hivyo hivyo, Yannick akikaa nyuma, akikaa pale panalega, pale kati panakuwa hivi, lakini inabaki kuwa ni majukumu ya benchi la ufundi ambalo lenyewe lina jicho sahihi zaidi la kuweza kuona sehemu gani hasa ambayo Yannick akikaa inakuwa sawa sawa kwa upande wake.
Unaamini nafasi ya mwisho kwa Morrison kuchezea vilabu vikubwa Tanzania?
Kama atarejesha makali yake ambayo alianza nayo akiwa na Yanga mpaka Simba inamuona inamsajili tena, anaamua kurejea tena Yanga. Morrison ni mchezaji mzuri, mchezaji mzuri kweli kweli, mchezaji mzuri kupita maelezo, lakini shida inakuja moja tu, sisi sote tunafahamu. Sasa mwisho siku hatuwezi, ingawa sasa hivi kama ameondoka taratibu, unajua kuna mtu ambaye alidhani Morrison akiondoka Yanga atarejea tena Yanga. Kwa hiyo siwezi kusema inaweza ikawa ndio mwisho wa Morrison kuchezea kwenye ligi yetu kwa sababu amerejea tena Yanga, inaweza ikawa ni ugumu kurejea tena Simba. Aliondoka Yanga haikuwa kwa uzuri sana, alizungumza vitu vingi, lakini yule pale tumemwona karudi tena Yanga. Ameondoka Simba hajazungumza mengi mabaya. Kwa hiyo huenda tukamtarajia mwisho wa siku kama ataonyesha kasi tukamuona akirejea tena Simba. Bado ana muda wa kuendelea kucheza kwenye ligi yetu.
Wananchi wanacheza hapa dhidi ya Zaran, nafikiri mechi zote mbili ni nafasi ya Yanga kuitafuta hatua ya makundi, inaanzia katika ardhi ya nyumbani. Faida kubwa ya Yanga kucheza mechi zote mbili nyumbani ni ipi? Na unaona safari ya Yanga kweli kwenye makundi, kwa sababu akivuka hapa anamsubiri kati ya St George dhidi ya Al Hilal ambao wamewalika Simba kule kwenye mashindano yao.
Ni faida kubwa sana, siku zote tunasema ya kucheza mechi zako ukiwa nyumbani. Na hasa Yanga amepata nafasi, amepata bahati ya kucheza mechi hizo zote mbili nyumbani. Inakuwa ni faida kubwa sana kwake na anamuona Yanga akivuka kwenye hatua hii kwa urahisi kabisa, kwa sababu ana advantage ya uwepo wa mashabiki ambao wanamsupport, ana advantage ya kutumia ground yake ambayo kila siku ameizoea ya kucheza uwanja wake wa nyumbani. Kwa hiyo simuoni Yanga akipata tabu sana katika michezo hii ya awali. Pengine atakapoenda kwenye hatua ambayo inafuata labda atakutana na changamoto, lakini kwa hii imekuwa ni faida kubwa sana kwa upande wake Yanga. Endapo atashindwa, watu wataweza wakauliza tena yeye kulikoni, lakini simuoni Yanga akishindwa kuvuka hicho kiunzi.
Niliwahi kupiga story na mashabiki fulani wa Yanga wakasema kama wakiambiwa wafungu mechi tano za ligi lakini waingie kwenye makundi Champions League, watakuwa tayari wafungu mechi tano za ligi lakini waingie kwenye Champions League. Unaamini hizi kauli zinakuja baada ya mafanikio ya Simba kufanya vizuri katika mashindano ya kimataifa?
Sidhani katika hilo, kwa sababu kila timu inakuwa na malengo yake, kila timu inakuwa na tajeti yake. Tumemsikia rais wa Yanga Engineer Hersi amezungumza, ile ni safari ya wao sasa kuweza kutetea ubingwa wao wa hapa nyumbani, lakini kufanya vizuri pia kwenye michuano ya kimataifa. Sidhani kama Yanga anaweza kukubali kiurahisi zaidi apoteze mechi tano za ligi za nyumbani ambazo zitamweka katika sehemu ambayo si salama ya kutetea taji lake, alafu akafanya vizuri kwenye michuano ya kimataifa, kwa sababu kule pia kuna mtihani mzito wa kuweza kuivuka. Siamini katika hilo. Namuona Yanga akichallenge kote kote, akifanya vizuri kwenye mechi zake za ligi, na si rahisi kupoteza mechi hizo tano, lakini akijipambanua sasa kuweza kuwarejesha wanayanga kwenye matumaini ambapo anaelekea kwenye michuano ya kimataifa ya kwamba yeye ni bora na ana uwezo pia wa kufanya vizuri kama ambavyo wamewashuhudia wapinzani wao Simba wakifanya vizuri kufika robo finali ndani ya misimu mitatu mfululizo, haikuwa kazi rahisi kwao.
Kwa upande wa Yanga ulihisi ama unahisi ni sehemu gani ambayo walikuwa wanafeli katika mashindano ya kimataifa?
Zaidi ni quality of players.
Una wachezaji quality ambao wana uwezo wakakufikisha huko. Mwisho wa siku waliliona hilo, wakaona ya kwamba tuna mapungufu katika hizo sehemu. Safari hii wamefanya usajili mzuri sana, wameleta wachezaji ambao ni wachezaji wazuri kweli kweli, top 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 players, wakina Aziz Ki, mchezaji mzuri kweli kweli, tumemshuhudia namna ambavyo anafanya mambo yake sawa sawa, pasi zinafika. Kuna watu walikuwa na mashaka kidogo, Azizi vipi mwili kidogo kama umejajaa hivi, lakini tumemuona Azizi ni mwepesi, anapiga pasi zinafika. Kuna wakati hata akiona anatoa pasi then zinapita. Mechi ya mwisho ile amejitahidi, ametoka zake kule, anatoa pasi inapishana na Mayele, anashindwa kufunga goli. Unamuona kabisa ni mchezaji ambaye ana panic ya kwamba why, yani unaona ni mchezaji ambaye atakuja kuwasaidia Yanga, lakini hata wachezaji wengine ambao wapo tumewazungumza kina Yannick Bangala, MVP wako pale, usajili mzuri, Mayele amerejea tena kwenye kasi yake, wana kikosi kizuri ambacho kwangu nakiona kinaweza kikaleta kika challenge kwenye upande wa michuano ya kimataifa.
Sawa bwana, mimi niseme asante kwa timu yako, lakini waambie neno moja mashabiki zako, watu mafans wako ambao wamekufollow kwenye Instagram yako.
Asante, mimi naitwa Esther Maongezi, kwenye Instagram yangu natumia hivyo hivyo Esther Maongezi. Jamani, ile chungu tamu ambayo huwa naiandika pale, tafadhali tusitukanane, njooni tubishane kwa hoja. Mimi natoa maoni yangu na wewe njoo lete maoni yako, alafu mwisho wa siku tujue namna gani ambavyo tunalimaliza hilo jambo. Yaani.